Nakubaliana nawe, nakubaliana nawe Bwana, nakubaliana nawe. Unaweza ukainua sauti yako ukamwambia Mungu asante. Siku hizi 40 ambazo tumekuwepo mbele za Mungu, unaweza ukamwambia Mungu asante.
Asante Yesu.
Asante kwa ajili ya siku hizi 40 Mungu.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Tumekuwepo mbele zako tukifunga, tukiomba.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Mwambie tu Mungu asante. Fungua kinywa chako mwambie Mungu asante.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mwambie tu asante.
Asante kwa neema yako Bwana.
Asante kwa neema, asante kwa mkono, asante kwa nguvu yako,
Asante kwa baraka zako. Asante Yesu. Asante kwa nguvu yako Bwana.
na asante kwa uweza wako.
Asante Bwana, unastahili.
Lord, you have been here.
Asante kwa safari hii Bwana.
Umekuwepo Bwana, umefanya Mungu, umetenda.
Asante, asante Yesu. Asante Bwana, unastahili Yesu. Asante Yesu.
Pekee unastahili.
Asante kwa wema wako. Asante kwa safari Bwana, unastahili.
Asante Bwana, asante mfalme wangu, asante Jehova,
Asante Jehova, unastahili Bwana, Bwana, katika jina lako takatifu.
asante.
Asante Bwana, umekuwa mwema kwetu, umekuwa wa baraka kwetu.
Asante. Chukua tu muda wako, shukuru tu Mungu.
Asante, asante Yesu, umetenda.
Unaweza ukapiga magoti ukaomba, unaweza ukasimama, unaweza ukakaa.
Asante Jehova, asante.
Tumekuwa na siku 40 za kuwa mbele za Bwana.
Reposete rimahande lakatayaba rimahande ametenda Bwana.
Mungu ametuwezesha, Mungu amefanya, Bwana ametenda. Tunamwambia Mungu asante.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante, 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 asante Yesu, asante, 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 asante Yesu, asante, asante, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Bwana, umetenda mengi mkuu, umetenda mengi kwetu, umetulinda siku hizi 40, umetupigania Bwana.
Tangia siku ya kwanza tuliposimama kuomba na kukushukuru kwa ajili ya mwaka huu, tulipokuomba kwa ajili ya afya zetu, tulipokuomba kwa ajili ya mipango yetu ya mwaka huu, tulipokuomba kwa ajili ya yale ambayo tumekuwa tukikuamini Mungu, nasimama kusema asante. Umenipa nguvu ya kufunga, umenipa nafasi ya kufunga, umetenda Bwana na umejibu kwa wakati. Umefanya Bwana na umejibu kwa wakati. Umejibu Bwana, umejibu Baba, umejibu Mungu, umejibu Bwana. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Mungu asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Oh Jesus. Yes, Jesus.
Asante Yesu, unastahili Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Pokea sifa na utukufu. Leo hii umetuleta umbali huu, ni kwa neema yako Bwana.
Yes, Lord. Ni kwa neema tu.
Asante Yesu, ni kwa neema yako Bwana. Asante Bwana, ni kwa neema yako. Asante Yesu, asante Bwana. Peke yako unastahili, peke yako umeinuliwa, peke yako ni mkuu, peke yako ni wa kuabudiwa. Asante kwa neema hii umetenda Bwana Yesu, umetenda.
Umefanya Mungu. Baba, umetenda. Umenileta mahali hapa tangu mara ya mwisho mwaka jana nilipokuwa nahitimisha siku 40 mpaka sasa ni mwaka mzima.
Oh, haleluya! Ndiyo Bwana, asante. Ndiyo Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, umetenda Bwana, umefanya Bwana, umetenda Bwana, katika jina lako umekuwa mwaminifu kwetu.
Mungu, nakushukuru. Umetenda Bwana, umefanya Bwana, umetenda Bwana, umefanya Bwana, umetenda Bwana, umefanya.
Asante kwa safari hii uliotuchukua mpaka sasa. Mkono wako hujapungua juu yetu, mkono wako umekuwa pamoja na sisi, uweza wako umekuwa pamoja na sisi.
Asante kwa siku hizi 40 Bwana, tunakutukuza. Neema yako haikupungua, neema yako haikushuka.
Kwa Mungu wangu nasema asante
Bwana, umetubeba hivi tulivyo, umetuleta. Asante Yesu, asante,
kwa wema
Asante Baba, katika jina la Yesu.
asante Bwana. Amen.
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 Uko tayari kwa ajili ya kupokea shuhuda? Haleluya, haleluya. Natuambia tu jina lako, neno gani Mungu alisema na wewe, Bwana amefanya nini katika maisha yako, ili twende kwa wakati. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Margaret Christopher Kesi na abudu kanisa la MTBC.
Amina. Yes. Amina.
Tarehe 15 nilikuwa naumwa, nikaenda hospitali nikakuta na pressure.
Yeah.
Pressure yangu iko juu 170 kwa 100.
Yeah.
Daktari aliniambia nimeze dawa, nikachukua dawa nikameza. Imefika tarehe 29 siku ya mfungo, nikamwambia Mungu nahitaji kufunga. Na nikiendelea kumeza dawa sitaweza kufunga. Nikachukua zile dawa nikaziweka pembeni, nikamwambia Mungu sitaki kumeza dawa, mimi sio mtumwa wa dawa. Nikaacha dawa, Mungu ameniponya.
Amina. Wow.
La pili, na mshukuru Mungu kwa kunitetea kwenye kazi yangu. Najua nini kinachoendelea katika ulimwengu huu wa kwetu, lakini tarehe 29 ilikuwa ni siku ya kusisimua, lakini mimi nilienda kazini. Nikamwambia, nilikuta hakuna mtu hata mmoja pale kazini. Lakini nilimwambia Mungu unaweza kuinua hata haya mawe yakala hivi vitu, na nikapata fedha. Nilishangaza saa 2 nilimaliza kila kitu nikaenda nyumbani, na tarehe 30 hivyo hivyo Mungu alifanya kwangu.
Yeah.
Kwa kweli mimi sikulala, niliendelea kupiga kazi, kuchapa kazi.
Yeah.
Na kazi iliendelea kama kawaida. Namshukuru Mungu kwa hilo, ameendelea kunipigania. Namshukuru Mungu pia amenilindia watoto wangu wakiwa shuleni, wamerudi wakiwa na afya njema, wanaendelea vizuri. Mungu amenipa fedha, sing'ang'ani kama baba anavyosema. Mungu awabariki.
Amina. Mungu akubariki sana, zidi kuendelea kumpenda Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa majina naitwa Allen Jonathan Juma.
Yes.
Napenda kumshukuru Mungu kwa maisha yangu kama kijana. Cha kwanza, katika mwaka huu Mungu alitugusa kama familia. Mwezi wa 8 nilifiwa na mamangu mzazi, lakini nimeendelea kumwona Mungu akitupigania, akitupa nguvu na afya kama familia, tuko wenyewe.
Yeah.
Lakini nashukuru department ya vijana, watu simu walinipigia wengi simu kwa upendo, kwa nilimuona Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Asanteni sana.
Amen.
Pia na ushuhuda mkubwa sana ambao Mungu amenitendea, naogopa hadi kusema. Huwa napenda kukaa hapo nyuma ya protocol. Sasa ilikuwa mwezi nafikiri kama wa 7, baba baada ya kuhubiri akasema kwamba katika kanisa hili la MTBC hatung'ang'ani, na tukitaka kujenga tunajenga kwa wepesi, na kwa sababu na sisi tunatamani kwenda kumjengea Mungu kanisa letu kubwa, lazima Mungu atawapa watu nyumba kwanza kabla ya sisi kuwa na kanisa kubwa. Kwa hiyo akasema kwa muda huu mfupi wa mpaka February tunapoenda kuanza ujenzi, watu watapata nyumba. Na akasema kwamba sisi hapa MTBC tuna neema yetu, tunapata nyumba kwa miezi 3, 4, 6 mpaka mwaka. Akasema mtu anayejenga gorofa nitampa mwaka, gorofa kubwa labda zinazoenda juu nitampa miaka 2. Mimi nilikuwa nyuma hapo, nikacheka nikasema huyu bishop moyoni, mtu wa ndani alisema, akasema bishop anaongea hivi, anasema je, inaweza kutokea? Nikasema mimi nilisema moyoni, nilisema kabisa, nilisema nikasema hiyo sio kwa ajili ya watu kama sisi. Huo ushuhuda ni wa watu wenye mishahara ya milioni milioni 2. Nilisema hivyo moyoni mwangu nikiwa nimekaa nyuma pale, lakini likatamkwa, mimi nikawa lakini nikamwambia Mungu, ninakuamini kama kijana wa kiume, ni vizuri nikawa na mji wangu, lakini naamini kwamba Mungu utanitendea, lakini naamini labda ndani ya miaka 5, kwa sababu mimi nilisema hivyo, kasema kwa sababu mimi kipato changu ni kidogo, ni mjasiriamali, tunacheza vibati, unapata laki 2 unaweka, unatoa kwa ajili ya familia, kwa ajili ya sadaka.
Ale, ni Mungu amekufanyia nini?
Sasa Mungu amenishangaza, amenipa nyumba ndani ya miezi 4. Sasa hivi ninavyoongea natokea kwangu.
Natokea kwangu, nalala kwangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni nyumba nzuri, napapenda.
Yeah. Ndio.
Pastor alikuja kupaeka wakfu.
Amina.
Ni sehemu ina upepo sana. Kwa hiyo nachotamani kukuencourage mwana MTBC, usiangalie una nini wala una vingapi. Alafu kikubwa mpende Mungu, alafu toa, hata kama una kidogo toa.
Yeah.
Ushuhuda mwingine ni kwamba mimi nafikiri Mungu amenitendea hivi kwa sababu sio kwamba nina vingi, ila kila wakati nimekuwa nikitoa hata kama ni kidogo. Nakumbuka tulimsindikiza Bishop kwa ajili ya kumuhifadhi Bibi Maris. Wakati tukiwa tuko kanisani, watumishi waliongea sifa nyingi za yule mama. Mama amejenga hii nguzo ni ya kwake. Wakahubiri, wakasema. Na mimi nikamwambia Mungu, kwa sababu nina nia na lengo la kujenga, na mimi na attach upako wa huyu mama jinsi anavyotamkwa. Yaani ile kanisa walikuwa wanasema tu huyu mama amefanya, huyu mama ameaccommodate watumishi wakija hapa, huyu mama. Yaani nilitoka pale moyo ukiwa umejaa, nikasema natamani kufanya kama huyu mama, hata kama ni kwa kidogo. Kwa hiyo anza kupanda.
Yeah.
Ushuhuda mwingine ni kwamba naposema nyumba ndani ya miezi 4, ni nyumba ndani ya miaka 2. Nimenunua hichi kiwanja tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka jana. Mwaka huu niko kwangu, ni ajabu kwangu. Miaka 2 nyumba na kiwanja. Amen.
Amen. Hallelujah. Ngoja kwanza. Hallelujah. Asante Allen, tunamtukuza Mungu sana. Mwambie jirani yako acha kuja na lile bereshi. Maana kuna watu wakija kanisani wanakuja na nini? Hilo likija sio la kwangu hilo. Shika. Kuna watu wanakaa hivi sio? Mwambie kila linalotoka madhabahuni hapa unachotakiwa ni kuamini. Mgeukie jirani yako mwambie unaamini. Mwambie tena unaamini. Jamani mimi niko serious, February naanza kujenga kanisa. Hivi mnanielewa? Na agizo la kimungu ni kwamba wakati tunajenga kanisa na nyie mnajenga nyumba zenu. Sasa ni wewe. Huyu kaka akikwambia kazi anayoifanya wala usingetegemea kwamba Mungu anaweza akafanya kwa wepesi kiasi hicho. Inawezekana. Mwambie inawezekana. Shida yako unaangalia kipato chako na chanzo chako cha fedha. Anza kumwangalia Mungu. Anza kumwangalia Mungu. Bwana asifiwe. Dada, tuambie majina yako tafadhali, na Mungu amefanya nini?
Kwa jina naitwa Pendo Michael, naishi Majengo.
Yes, Pendo. Yes.
Namshukuru Mungu, mama na baba na dadangu Janet pale walinitia moyo.
Ndio.
Nilikuwa nimefaidika, moyo sana umejaa. Nikasema Mungu, mbona umeniacha? Mungu nafanya nini? Nikafikia mahali nikataka, yani kuna vitendo vilikuja katika mawazo nilikuwa nataka kuvifanya. Lakini namshukuru kuna dada mmoja hivi alinileta kanisani, akaniambia Majifti, naomba tuende kanisani. Kuna kitu kimekulemea katika kichwa chako. Nikamwambia mimi siwezi bana. Mimi siwezi, kwanza nimeshakata tamaa na haya maisha. Haya maisha ni nini? Kwa nini binadamu unatendewa hivi? Akasema lakini Mungu atatenda. Akakaa na mimi akanieleza kweli. Nikaja kanisani. Sikukata tamaa, nikaja kanisani nikaombewa, nikamuomba Mungu. Lakini namshukuru Mungu alinipa mwepesi sana katika kazi yangu.
Yeah. Mm.
Kazi yangu nafanya kazi, yani mtu akiniona anafanya kazi anaona hii kazi huyu mwanamke anaenda kufanya kazi gani huyu?
Mm.
Kwanza kazi ya kijinga sana. Nyumbani ninapoishi na wapangaji anasema huyu mwanamke kwanza anaenda kujiuza.
Mm.
Nikamwambia Mungu unasikia?
Mm.
Mimi peke yangu kwa ndani ya moyo wangu wewe ndio unajua. Watu wakawa wamenitenga, wamefanya nini? Lakini namshukuru Mungu kuna mahali alitenda akanipa hitaji la moyo wangu lilikuwa nalo lihitaji.
Mm.
Alinisaidia pakubwa.
Yeah.
Sipungukiwi ndani kwangu, moyo ukawa mwepesi.
Yeah.
Mwepesi ndani mwangu, nikamwambia Mungu asante.
Mm. Mm.
Ikaamkia tarehe 5 jioni, nilikuwa nimetoka kazini.
Mm.
Nikasema watoto nimepeka nyumbani napika nini?
Mungu amefanya nini? Ehe.
Mungu akanipa kile chakula nikala, lakini nikaa kuna kitu kimekaba kwenye koo.
Mm.
Nikamwambia Mungu, naamini utatenda. Kile kitu kilichokaba ndani ya koo langu, nashindwa kumeza mate, nashindwa kupandisha.
Mm. Mm.
Nikawa nimefungulia maombi ya hapa kanisani.
Mm.
Nikawa namsikiliza Mungu, nikawa naomba.
Mm. Mm.
Nilikohoa, kinyama kilitoka ndani ya koo, kikaruka kule.
Mm. Amen. Mm.
Nikasema nakitafuta sikioni. Nikamwambia Mungu, ni nini? Mbona nashindwa hata kueleza?
Mm.
Nikaita mtu nikamwambia Kuna jambo limetokea, hata nashindwa hata kuhadisia kwanza kilitokea tokeaje. Na nilimwamini mwini mje Mungu, huyu Mungu alivyo juu.
Yeah.
Namshukuru Mungu kweli nimempokea Yesu ndani mwangu, kwa siamini. Si ya pale akaniambia kuna maneno utayaomba na utaamini. Hata kama kuna maovu unayatenda utayaacha.
Yeah.
Lakini nimeamini kwa hapa kanisani Mungu yupo. Yupo.
Yeah.
Kwa sababu kwa kitu kilichotokea kwa dakika 0, alafu kwa dakika 0 nikaufungulia maombi hapa TBC. Nikaomba naye na baba alikuwa anaomba. Kuna mahali aliposema, unasema nani, mimi utasema hapa kanisani nashirikia sadaka zenu. Hizi sadaka sisitegemei sana. Ila hata usipotoa mimi nitahubiri kanisa langu hata kama ni nini. Nikashika pale baba alipokuwa ananena yale maneno. Nikanena nikamwambia Mungu, hiki kitu kilichonikamata ndani ya koo langu sikihitaji, kiondoe kwa damu ya Yesu.
Yeah.
Hata kama kupitia hiki chakula nilichokula nakifunika kwa damu ya Yesu. Namshukuru Mungu alinitendea.
Umepona sasa.
Nimepona kwa damu ya Yesu.
Amina.
Asante.
Nani amekuponya?
Mungu peke yake ndo ameponya.
Mungu pekee ndio amekuponya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen. Karibu dada, utuambie jina lako na nini Mungu amefanya.
Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumtukuza Yesu sana.
Mnapita pale kwa katibu au kwa dokta, kwa Dennis kwanza nijue mnakuja kushuhudia kitu gani. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu. Ule mwezi wa 8 mkusanyiko ule wa wachungaji wote hapa MTBC. Namshukuru Mungu sana kwa sababu na kila sababu kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sina kazi, lakini sasa nina kazi.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niko hapa siku 3, nilikuja siku ya kwanza sikuja, nikaja siku ya pili, siku ya tatu ambayo ni mwishoni. Namshukuru Mungu sana kwa sababu alinitia nguvu.
Kwa hiyo Mungu amekupa kazi.
Mungu amenipa kazi.
Hallelujah. Amen.
Cha kwanza huyo mtumishi wa Mungu aliongea na mume wangu, akamwambia kwamba kuna kazi unatakiwa uje uifanye. Lakini mume wangu akasema hebu ngoja nitafakari kwanza. Lakini nikamwambia mume wangu tunatafakari ni kweli. Wiki ya kwanza tukakaa tukiwa tunatafakari. Wiki ya pili.
Twende la pili tafadhali. Mungu amekupa kazi.
Mungu amenipa kazi.
Haleluya. Ya lingine.
Lingine ni kwamba wakati nilifika hapa ile Jumapili ambao ni mwisho kabisa wa ule mkusanyiko.
Ndiyo. Yes. Yeah.
Kwa kweli kabla sijafika hapa kanisani nilimwambia Mungu, mimi na niko nyumbani nimekaa na mume wangu, wakati mwingine hana kazi.
Sema Mungu amekufanyia nini? Nitachukua microphone yangu.
Ni sawa. Wakati sasa nimefika hapa kanisani, nipo barabarani nimesimama, nikamwambia Mungu sina kazi na nenda kanisani, sina cha kukutolea na naumia ndani ya moyo, kuingia nyumbani mwako sina sadaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wakati nimetoka nimefika nyumbani tunaitiwa kazi.
Amina.
Na baada ile kazi nikaendelea kufanya. Wakati naendelea kufanya tuliingia mkataba miezi 18.
Ndio. Ndio.
Mume wangu akasaini. Wakati amesaini ile pesa yote ile kazi yote tulikabidhiwa.
Sema amina. Hallelujah. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu amekupa kazi, ukae kwa uaminifu katika hiyo kazi. Hallelujah. Amen. Amina. Asante sana. Dada, karibu tuambie jina lako na Mungu amekufanyia nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pamela George.
Yes.
Kuna siku nilikuja ofisini nikaongea na mama. Nilikuwa napitia vikwazo vingi sana kuja kanisani, ila nikawa namuomba tu Mungu.
Yes. Yeah.
Kuna siku ulihubiri ukasema kwamba hapa kanisani kwetu hatujengi miaka na miaka.
Ndio.
Nilikuwa na nyumba tumeshajenga almost miaka 3 nyuma. Ilikuwa imeshafika lenta.
Haiendelei.
Haiendelei. Tukawa nimekaa pale, ibada ya kwanza imeisha, nimewahi. Ilivyoisha nikawa nimekaa pale naandika maombi yangu. Nikaandika nikasema, Mungu, mwezi wa 12 naomba nihamie kwangu.
Ndio. Haleluya. Bwana amefanya nini?
Bwana amefanya. Mwezi wa 11, ndani ya mwezi mmoja nimepaua nyumba, nimeweka choo, nimeweka madirisha yako kwa fundi, na natarajia mwezi wa 12 nitaingia kwangu kwa jina la Yesu.
Amina. Haleluya. Nani ametenda hayo?
Mungu.
Mungu. Haleluya. Jamani, wangapi wanataka kujenga? Yaani miujiza ya kujenga ipo. Si mnataka kujenga jamani eh? Si ndio wakati wenyewe wa kujiconnect huu? Unasubiri nini? Jiconnect. Connect yourself eh? Karibu dada, tuambie jina lako. Mwambie Mungu kama huyo dada anavyozungumza hilo ni la kwangu. Na mimi Mungu mwakani majira kama haya nitakuwa nyumbani kwangu. Haleluya. Nitakuwa nyumbani kwangu. Mwambie Bwana, ukisikia sadaka ya kuweka, weka pamoja na hayo. Mwambie Mungu na linakuwa lako. Haleluya. Karibu sana. Tuambie jina lako na nini Mungu amefanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Beatrice Umazi.
Yes, Beatrice.
Ya mimi namshukuru Mungu kwanza kwa hizi siku 40. Kiukweli for the last 6 years sijawahi kufunga.
Miaka 6 ulikuwa hujafunga.
Nilikuwa sijafunga. Na haipiti saa 3, yani haipiti saa 3 nasikia kuzimia kabisa.
Ndio.
Lazima nile, yani hata nikataka saa 3 haipiti.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwanza nikiamka nimeshiba. Inafika saa 5 sijui imefika fikaje. Yani kuna neema tu. Na kama yani watu wakiwa kama hivi wanaomba wingi, kanisa limekusudia, ile neema inakuwepo.
Yeah.
Yani mimi ndo nimeamini neema ipo na nimeweza kufunga, namshukuru Mungu.
Yeah. Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo haya maombi ya wiki hii ya mwisho tulivyokuwa tunaombea ndoa zetu, mimi nikamwamini Mungu kweli, nikaomba jana jioni. Sasa unajua unavyoomba unasema unavunja roho ya kuachana na nini, unalaani. Sasa kumbe yule mwongo anakusikiza tu, anakuambia wewe omba, lakini yeye anakupangia la kwake. Jana jioni ndo tumemaliza maombi, nimefunga, nimekaa chini ili sasa nifungue ile saa 12. Nashika simu hivi nikaona message ambayo ingetatiza ndoa yangu kiukweli kabisa. Yaani sasa hivi ningetakiwa niwe niko Taveta huko na sign. Nagonga muhuri passport yangu mimi na Tanzania bye bye. Lakini nikakaa chini nikakumbuka tulivyokuwa tunaomba. Nikasema sasa mimi nimeomba wiki yote, nimefunga, nimeombea ndoa yangu. Limekuja moja tu hivi fu niondoke. Nikamwomba Roho Mtakatifu anisaidie na lile tatizo tuweze kulishughulikia na mume wangu.
Ndio.
Na kweli lilinisumbua kabisa mpaka nikawa nimesema sipiki, sifanyi nini, nimekaa. Lakini kweli Roho Mtakatifu akanisaidia, imefika saa 3 ile nikamuita mume wangu, tukaongea, tukaelewana na limeisha na mpaka niko hapa.
Na limeisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Beatrice, usiogope.
Yes.
Yesu Kristo alifunga siku ngapi? 40. Baada ya siku 40 alikutana na nani?
Mm-hmm. Ah, naam. Yeah, the tempter.
Shetani tu. Kwa hiyo usiogope.
Shetani.
Hiyo inakupa ushuhuda ya kwamba ulichokuwa unakiombea ni sahihi.
Mm. Ndio.
Na kama kilikuwepo kimejificha sirini ndio kimewekwa hadharani ili kishughulikiwe.
Mm-hmm. Yeah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inasema na mambo yote ya sirini Bwana atayaleta wapi?
Wazi.
Ataleta hadharani. Kwa hiyo yameletwa hadharani ili yashughulikiwe. Bwana asifiwe. Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Zidi kumpenda Mungu eh?
Amina.
Amina, amina. Umemaliza?
Ndio.
Haya, karibu Catherine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa madhabahu hii, kwa matendo makuu ambayo Mungu amenitendea.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kazini kwangu. Kabla sijaja kwenye madhabahu hii, kazini ilikuwa mzito sana. Mara nyingine nilikuwa nasinzia hata sifanyi kazi. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa siachi kazi yoyote wala siachi kiporo.
Yeah.
Kazi zangu namaliza kwa wakati. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Wow. Amen. Hallelujah.
Lingine kwa habari ya kuomba usiku. Nilikuwa siwezi kuamka. Kila nikiamka na sinalala. Ila namshukuru Mungu kwa sasa saa 8 niko macho naomba mpaka saa 10. Namshukuru Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Kingine naona kwa imani yangu kwa Mungu inaendelea kuongezeka, endelea kuimarika. Sikuwa katika hali, nilikuwa na hofu na mashaka, wasiwasi, na hata nikiomba nilikuwa siamini kama napokea. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, naona Mungu anatenda na anaamini kabla hakijatokea sasa na Ibrania 11.
Amina.
Pia namshukuru Mungu kwa utulivu. Sikuwa na utulivu ndani yangu, lakini kwa sasa naona kuna utulivu ndani yangu. Kingine ni kwa habari ya ujenzi. Kwenye familia yetu tulikuwa na ugumu wa kujenga. Tulijenga tukaishia, hata lenta hatukufunga. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa tumeshikana ndugu, tumeshajenga, tumeshapaua, imebaki finishing tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii.
Hallelujah. Jamani, neema ya kujenga ipo. Mnanisikia nyie watu eh? Hallelujah, eh?
Kingine pia hata kwa upande wa nilikoolewa kwa mume wangu, tulikuwa tumejenga tukaishia lenta, Naona amejenga, ameshafunga lenta ile, amemalizia. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana, zidi kumpenda Mungu, usimwache.
Amina baba. Amina baba. Amina baba.
Amina. Amina. Karibu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Aloisia Servi. Asante Mungu kwa uhai, namshukuru Mungu kwa uhai.
Mungu amekufanyia nini Aloisia?
Okay. Ilikuwa Jumanne nikiwa nimeenda Memoria.
Ndio. Ongeza sauti.
Ilikuwa niko Memoria Jumanne.
Ndio.
Wakati nipo Memoria, namshukuru Mungu, nilikuwa nimeenda kujisaidia. Katika kwenda kujisaidia, nikawa nimetoka kujisaidia narudi, nikamkuta mama pamoja na mtoto wake analalamika. Anasema mtoto wangu nimekuja naye mzima, anatembea sasa hivi, alafu eti sasa hivi hawezi kutembea, miguu inamuuma. Nikamuuliza miguu inamuuma? Akaniambia ndio, miguu inamuuma, na toka mchana alikuwa anacheza hapa hapa, lakini sasa hivi ilikuwa muda wa saa 9 saa 10 akawa hatembei.
Nini kikatokea?
Nikamwambia okay, unamwamini Mungu? Akaniambia ndio.
Ndio.
Nikamwambia unaweza ukanipa mtoto wako nimuombee? Ndani yangu nikawa naogopa. Nasema Mungu, si nitakuwa nimezalaulika. Mungu usipomfanyia huyu mtu.
Hallelujah.
Nikasema anyway, lakini roho zikawa zinapingana. Nasikia muombee, lakini nyingine nasema usimuombee.
Nini ukafanya sasa?
Basi nikamchukua yule mtoto nikamweka sehemu, nikawa nimemuombea. Baada ya kumwombea yule mtoto nikamsimamisha. Lakini nilivyomsimamisha bado akawa anashuka chini. Nikasema Mungu, nikachukua maji yaliyokuwa pembeni, nikayaombea, nikamwagia kwenye miguu. Baada ya kumwagia kwenye miguu, nikaambia mama, huyu mtoto wako anapona na anainuka. Mimi sikujaribu tena, lakini ndani ya moyo wangu nikasema Mungu, wewe umefanya. Baada ya kuondoka siku ya Ijumaa, nikarudi tena Memoria. Nikawa nishasahau kama nimefanya hicho kitu. Akaniambia dada, namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Nikamwambia nini? Akasema dada, ulivyogeuka tu ulivyomaliza kumwombea, yule mtoto alisimama akaanza kukimbia.
Hallelujah. Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Amina, amina.
Haijawahi kutokea.
Amina. Nani ameyafanya hayo?
Ni Mungu peke yake.
Ni Mungu pekee. Amina. Hallelujah. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Eliasenya Zadok.
Amen. Ongeza sauti tafadhali.
Naitwa Eliasenya Zadok Mbise.
Ndio.
Niko hapa mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu.
Yeah.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa ajili ya kumponya mama mmoja mtaani kwetu, alikuwa kabisa akili yake yani amechanganyikiwa.
Ndio.
Lakini nikaambia Mungu, kama mimi balozi wako niko hapa, naomba Mungu mponye huyu mama. Nikawa namuombea, Mungu amemponya, yuko salama.
Amina. Muulize jirani yako, we balozi wa nani? We balozi wa nani? Huyu balozi wa Mungu yuko pale mtaani. We balozi wa nani wa? Amina Eliasenya.
Lingine pia namshukuru Mungu kwa kumponya mtoto wa rafiki yangu. Huyo dada alikuwa na mimba akapatwa na kifafa cha mimba akiwa na miezi 6. Alilazwa KSMC karibia miezi 2. Siku ya lile darasa la theolojia nikawa namuomba Mungu, Mungu msaidie yule rafiki yangu, yule mtoto wake apone na yeye atoke kule hospitalini. Nashukuru Mungu, juzi nilienda hadi kumsalimia, ameshatoka hospitalini.
Amen.
Yupo nyumbani. Ni mzima.
Amen.
La tatu pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kumponya mume wangu. Tarehe 1 mwezi huu alipata ajali mbaya, lakini nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Suni naamini ataanza kuja kanisani.
Amen.
La nne pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kukumbuka familia yangu ya Mbise.
Mwaka huu ni kicheko katika familia yangu. Hakuna mtu ambaye hajajenga. Wala si matofali ya kawaida, matofali ya simenti. Tulikuwaga tunaambiwaga ni wale choka mbaya. Lakini mwaka huu Mungu ameleta heshima katika familia yetu.
Amen. Amen. Nani ameyafanya haya yote?
Nashukuru Mungu ni amenitendea.
Yeah.
Sifa na utukufu zimrudie.
Amina. Makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Nani ameyatenda hayo? Baba, madhabahu hii imekuwa majibu kwa wengi, sio hao walioko kanisani tu, lakini wako wengi ambao wanatufuatilia kwa njia ya redio, wanatufuatilia mahali mbalimbali. Asante kwa wale ambao umewaponya wakiwa mahospitalini. Asante kwa wale ambao umeponya biashara zao. Asante kwa wale ambao umeponya kila kitu ambacho wanakifanya, mifugo yao na chochote ambacho wanakifanya. Asante kwa wale zile nyumba zilikuwa zimekwama ambazo umezijenga. Asante kwa wale waliokuwa hawana kazi na umewapa kazi. Asante kwa ajili ya wale ambao umewapa ndoa, wale ambao umewapa watoto. Asante kwa wale ambao umewainua na kuwaingiza katika utumishi na huduma. Baba, ninakutukuza sana katika jina la Yesu Kristo. Ninasema ni asante kwa ajili yao. Ninarudisha sifa, heshima, adhama na utukufu kwako pekee kwa yote ambayo Baba umeyatenda na yote ambayo Mungu umeyafanya. Baba, kipekee sana nakushukuru kwa ajili ya siku 40. Miaka zaidi ya 5 uliponiagiza kwamba tuwe tunafunga siku 40. Baba, uliniagiza na kuniambia kitakuwa ni kipindi ambacho utadeal na watu wako, utashughulikia issues, hali za watoto wako. Baba, nimeshuhudia kwa miaka hii yote mfululizo, kila wakati ukifanya na kuzidi. Asante, ninakurudishia sifa, heshima, adhama na utukufu. Asante kwa ajili ya nguvu unayoirejesha ndani yetu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya neno la mwaka ambalo umenipatia kwa ajili ya mwaka wa 2026. Mungu, ninakutukuza. Huu ni ushahidi ya kwamba mwaka huo tutauona katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaendelea kutamka ya kwamba mabaya hayatawakaribia wao, wala uharibifu hautakuwa sehemu ya maisha yao, bali daima watalindwa, watatunzwa na kuhifadhiwa. Baba, ninatamka kila kilichokwama na ambacho hakiendi katika maisha yao, Baba, kinakwenda na kutokea katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na asante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki wote waliokuwa wanatufuatilia kwa njia ya redio sasa na kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kutana nao, kutana nao katika ofisi zao, kutana nao katika kazi zao. Baba, ninatamka ya kwamba wale walikuwa wanafunga pamoja nasi, umehusika pamoja na maisha yao pia. Baba, uwabariki, uwaongeze na kuwazidisha maradufu. Wema wako na uaminifu wako ukatembee pamoja nao. Ninawatamkia amani na ninawatamkia shalom katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. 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 Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nasema tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Nasema tena makofi na vigelegele kwa Yesu.